Karibu katika sehemu ya pili ya makala hii inayofundisha namna gani na mbinu ya kufungua jicho la tatu. Zifuatazo ni hatua muhimu ambazo inabidi uzichukue kabla hujaanza kufanya mbinu hii ya astral projection ya kufungua jicho lako la tatu. Kwanza kabisa, hakikisha mazingira yako ya mwili ni masafi, pia hata chumba ama sehemu ambayo utafanyia mbinu hii ya astral projection ni safi. Pia hakikisha hewa inapita ya kutosha katika eneo hilo ili uweze kupata hewa ya kutosha na hewa iliyo safi katika mazingira hayo. Pili, vaa nguo ambazo zinakufanya ujisikie huru kabisa, zisizokufanya ushindwe kupumua vizuri na zisibane mwili wako. Yaani nguo zile usije ukavaa nguo za kuendea disco zile zinazobanabana, basi ndo unataka ufanyie kitendo hichi, utashindwa kwa sababu zinakubana mno. Kwa hiyo mwili wako hautapumua vizuri. Tatu, hakikisha hamna kelele ambazo zitakukwamisha kufanya mwili wako, akili na ubongo wako vitulie. Kwa hiyo hakikisha unatafuta sehemu moja ambayo yani imetulia sana, yani kama ni chumbani ama ni sebleni ama ni wapi, yani pawe pametulia sana, yani kuwe hamna kelele kelele zile ambazo zitakufanya yani wewe mwenyewe upoteze, tunasema ule umakini ama concentration ipotee, uanze kuwaza vitu vingine. Kwa hiyo hakikisha kabisa sehemu hiyo imetulia na iko vizuri. Pia tunashauri mbinu hii ni vizuri ukaifanya mida ya usiku, kwa sababu usiku asilimia kubwa kunakuwa kumetulia. Pia nne, usiwe na msongo wa mawazo na hofu unapoanza kufanya kazi mbinu hii ya astral projection. Kwa hiyo unapoanza kuifanyia kazi mbinu hii ya astral projection, hakikisha wewe hauna msongo wa mawazo, au kwa muda huu ambapo unakwenda kuanza kufanya kitendo hichi cha astral projection, hakikisha hauna msongo wa mawazo. Pia uondoe kabisa hofu, usiwe na hofu, unaona, uwe huru kabisa. Sasa ukiweza kutekeleza haya mambo yote manne, sasa ndo tunakwenda sasa kuanza kufundishana vizuri sasa namna gani sasa ni hatua zipi ambazo unaweza ukafanya ili uweze kufungua jicho lako la tatu. Sasa haya ni maelekezo ya msingi na inabidi hapa usikilize kwa makini sana. Kufanya kitendo cha astral projection, kwanza inabidi kama ni chumbani ama ni chini, ni vizuri ukatandika kitu na kama ni kitandani basi fanya hivi, inabidi ulale kitandani chali, uso wako ukiwa umeangalia juu ya paa la chumba chako ama nyumba yako, juu juu ambapo lipo bati. Kwa hiyo unakuwa umelala chali, uso wako ukiwa umeangalia juu, yani mwili wako umelala chali. Nadhani unafahamu vizuri kulala chali kukoje. Kwa hiyo unakuwa umeangalia juu. Kitendo kingine ambacho utafanya cha pili, usijifunike kitu chochote kwa juu. Usijifunike kitu kwa juu. Pia kama utakuwa haujavaa basi nguo ambazo tunasema ni nguo ambazo ni nzito sana, basi ni vizuri napo ukaweka tu hata shuka. Usiweke kitu kizito ambacho kitakufanya wewe ushtuke, kwa sababu ukijitingisha kidogo katika mambo haya yani unaharibu kabisa. Kwa hiyo inabidi ufunge macho yako na usiachezeshe ili uweze kuwa makini. Macho yako yani unakuwa kama unafahamu hawa wanajeshi wakiwa wameganda, anaganda kabisa, anakuwa makini na kazi yake. Kwa hiyo inabidi macho yako ulipoyafumba usiyachezeshe chezeshe ovyo ili uweze kuwa makini. Weka miguu yako na mikono yako iwe sawa kwa kufuatisha urefu wa kitanda, yaani unyooke, pia usitingishike hata kidogo. Kwa hiyo yani inabidi unyooke, yaani utulie kabisa, unyooke, mikono yako inyooshe kwa kufuatisha miguu vizuri. Ama pia kuna mwingine anaweza akainyoosha kwa kuitandaza ikaelekea upana wa kitanda, sio mbaya napo.
Hiyo unafanya hivyo ili nafsi yako itakavyotoka iweze kurudi ikiwa inafuata mwili wako, kwa sababu utakavyorudi inabidi kwenye nafsi yako sasa uweze kunyoosha ile mikono kama jinsi ulivyolala, kama jinsi mwili wako utakavyokuwa ndivyo hivyo nafsi yako uweze kuirudisha. Hatua nyingine inabidi uvute pumzi ya kutosha na kuitoa taratibu. Pia jilegeze, usijikaze, ili ufanye mwili wako uwe huru na urelax. Nadhani nikikwambia kurelax, nadhani unafahamu vizuri kurelax ni kitendo gani, kwamba inabidi uvute pumzi ya kutosha na pia unaiachia ile pumzi taratibu. Yani taratibu kwa dakika kadhaa tu hivyo hivyo, yani unaivuta pumzi alafu una nani, huku ukiwa kweli umefumba macho na umelala chali na miguu yako na mikono yako umeviweka sawa, pia usitingishike. Hatua nyingine ambayo itafuata sasa baada ya kufanya hivyo, inabidi sasa uanze kufikiria kwamba mwili wako unauona sehemu nyingine ya pili yani mfano chumba chako umelala pale chali, unabidi sasa ufikirie yani kwa 100%, ufikirie kwa 100%, usiwe na mafikirio mengine, ufikirie tu juu ya kitendo kile kwamba mwili wako upo sehemu nyingine, uko juu yako, unaelea angani hivi kama unaelea elea ndani ya dakika kadhaa, kuanzia dakika 30. Kwa hiyo ufanye hivyo, ama uwe unajiona labda kwenye kona ya chumba chako, yani jinsi unavyofikiria katika ubongo wako. Kwa hiyo utafanya hivyo ndani ya dakika kadhaa, huku ukiwa hauchezichezi, ukiwa umelala chali na umenyoka vizuri, yani uwe kama mwanajeshi mkakamavu. Kwa hiyo kitendo hichi cha kufikiria kwamba mwili wako uko juu na unaelea nini pale, ni kwamba unaufanya ubongo wako unaupumbaza kwa ule muda ubongo wako kwamba uanze kuhisi kama ni njozi ambayo unaiota sasa, ni kama njozi unaiota, lakini njozi hiyo inakuwa ni kwenye uhalisia, inakuwa ni uhalisia, sio kwamba ni uongo. Kwa hiyo pale unakuwa unaupumbaza ubongo wako ya kwamba ni kama umelala usingizi. Kwa hiyo pale utakujia kama usingizi fulani hivi wa ghafla. Kwa hiyo baada ya kulala na kufikiria kwa muda wa dakika 30 na kadhaa hivi, kwa hiyo baada ya hapo utaanza kusikia mtetemo ama vibration. Kwa hiyo utasikia kama mtetemeko fulani hivi utausikia. Kwa hiyo ukiusikia mtetemeko ule, hakikisha hautingishiki, usishtuke. Hapa ndo sehemu ambayo inakuwaga ngumu kwa wengi, wakisikiaga vibration ama mtetemeko wanaanzaga kuwa na wasiwasi. Hapo ni mwili wako ya kwamba unakuwa umeshaanza kupata ganzi. Kwa hiyo ile ganzi hata ukiwa umelala usiku wakati unaota ndoto, ni kwamba mwili wako kiuhalisia unakuwaga umekufa ganzi, kwa sababu unapokuwa umelala usiku njozi zinapokupata, ndo maana unaweza ukajikuta asubuhi umeamka labda kama kulikuwa kuna pini kitandani, wewe umelala nayo, unaweza ukakuta imekuchoma kabisa, lakini ukusikia, kwa sababu njozi inapokuwepo kwa muda huo mwili wako unakuwa umekufa ganzi. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa wewe kuweza kusikia maumivu yale ya kujigeuza, labda umelala sijui na hereni masikioni, kwa hiyo hata kama ukijigeuza nini huwezi ukasikia kama hereni zinakufinya ama kitu fulani kinakufinya. Kwa hiyo inakuwaga ni ngumu. Kwa hiyo utasikia vibration, hapo ndo ujue kwamba mwili tayari unaanza kupata ganzi. Kwa hiyo ile ganzi na mtetemo ule ambapo unausikia kama vibration, usishtuke wala usitingishe sehemu yoyote ile ya mwili wako. Tulia hivyo hivyo kwa ukakamavu. Inabidi usubiri kwa dakika kadhaa. Kisha kitu ambacho kitafata, utasikia sauti. Kuna sauti italia pop. Ukishasikia sauti imelia hivyo, hapo ndipo nafsi yako yenye jicho la tatu itatoka.
Kisha utajikuta kama una miili miwili. Utajikuta kama una miili miwili. Mwili ambao itatakiwa uondoke nao ni mwili ule ambao ni mpya. Kuna mwili ambao utauona unang'aa, kuna mwili ambao utauona upo kawaida. Ule mwili utauona umelala chali na umenyoosha kama nilivyokuelekeza. Kwa hiyo ule mwili ule sio ambao utaondoka nao. Kwa hiyo hapo kuna kuwaga na chaguzi mbili. Kuna mwili ambao inabidi uchague uondoke nao. Kwa hiyo nafsi ndio inayoruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo mwili ambao utaondoka nao ni ule ambao unaelea sasa. Kwa wengine wana imagine ama wanafikiriaga kwamba pale anapokuwa amelala na mwili wake anapofikiria kama unaelea juu, huwa wengine wanafikiria kama kuna kamba hivi imening'inizwa, na kwenye mwili pale unapokuwa sasa umeshapata uhuru wa kutosha na umeshaanza kuupumbaza ubongo wako, ni kweli huwa kamba inatokeaga, na kuna wengine wanatumiaga kamba ile kunyanyulia nafsi zao. Wanatumiaga kamba zile kunyanyulia nafsi zao, lakini ni vizuri zaidi ukatambua kwamba huu ni mwili wa nafsi na huu ni mwili ambao ni wa kawaida, kwamba kuna mwili wa astro na mwili ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo mwili ule wa nafsi utakuwa ni mpya, kwa hiyo ule mwili utakuwa unang'aa, kwa hiyo mwili ule ndo utakao inuka nao. Kwa hiyo utakachokifanya sasa, utapanda juu ya ule mwili ambao unang'aa kwa kuendesha kwa kutumia ubongo wako. Utapanda juu. Ukipanda juu, hakikisha mwili wako ule kwa kutumia ubongo wako unaugeuza. Ukiugeuza utayaona vizuri mazingira ya chumba chako, na pia we mwenyewe utajiona kwamba umelala pale chini. Utajiona vizuri umelala pale chini. Pia kuna utepe ambao utaonekana umeunganisha mwili wako wa kawaida ambao umeuacha pale kitandani na mwili wako ambao ni wa astro, ambao ndo ni nafsi ambayo itakuwa inaelea. Utaona kuna kama kitu kimeunganisha. Kwa hiyo ile hali, kuna wengine wanaweza wakaona hivyo, kuna wengine hawawezi wakaona, kwa sababu ule utepe unatumika hasa hasa kwenye kurudi kwenye mwili wako. Kwa hiyo nafsi yako ni lazima irudi kwenye mwili wako ndipo uweze kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ule utepe unakuunganisha wewe na nafsi yako. Pia nimekuwa nikipokea maswali mengi kwamba wengine wameshafanikiwaga kufanya hivyo, lakini hawajui kwamba nini kinatokeaga zaidi. Kuna mwingine anasema nilijaribugi lakini nilipata tabu sana kwenye kurudi. Lakini swala ambalo hapo lilitokea ni kwamba yeye mwenyewe alienda mbali, alikuwa ni mgeni, akaenda mbali na mazingira yale ya chumba, kwa hiyo alishindwa kurudi kirahisi. Kwa hiyo utakachokifanya sasa, usiende mbali, zunguka tu maeneo yale ya chumba ukiwa unajiona pale, zunguka zunguka tu, survey pale maeneo ya chumbani, huku ukiwa una control sasa kwa ubongo wako, zunguka tu maeneo yale ya chumbani, utakuwa unayaona vizuri kama mtu anavyoona. Pia utakuwa unaona na nafsi nyingine. Kuna nafsi nyingine ambazo utakuwa unaziona pia, na kelele kelele nyingine utakuwa unazisikia za huko ulimwenguni kwingine utakuwa unazisikia pia, hata kelele za hapa duniani utakuwa unazisikia. Kwa hiyo utaona mambo mengi ambayo ni ya ajabu kidogo. Hichi kitendo ni cha kisayansi zaidi, kwa sababu ubongo wako unakuwa umeupa nguvu, na hii nguvu siku zote za maisha Mungu jinsi alivyotuumba, hii nguvu ameiweka ndani yetu. Ni kwamba ni wewe unaweza wewe mwenyewe unaweza ukaiamsha nguvu hiyo na ukaitumia, ama usiiamshe. Kwa hiyo ikabaki kama ilivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuishia hapa kwa leo. Ninaomba ujaribu kufanya kama jinsi nilivyoelekeza. Pia usisahau ya kwamba usiende mbali, itakapofikia hatua hiyo usiende mbali. Pia zipo mbinu nyingine kama mbili nitakuja kuzielekeza hapa hapa. Kwa hiyo sijaishia hapa, kuna mbinu nyingine mbili ambazo hizi mbinu Ni rahisi lakini pia ni ngumu kwa upande wake. Kwa hiyo hii mbinu ambayo nimekutajia hapa, kuna ambao wanafikaga kwenye stage ya vibration lakini wanashindwa sasa kutambua ni mwili upi waondoke nao. Kwa hiyo mwili ambao inatakiwa uondoke nao ni mwili ule ambao unakuwa ni mpya. Kunakuwa na mwili ambao umelala umenyooka, kuna ule ambao unakuwa umeinuka nao, sasa ule ambao unaweza ukacontrol. Kwa hiyo niishie hapa, lakini pia nitaendelea na mbinu nyingine mbili ambazo nitakuletea hapa hapa DMendTV. Ninakuomba ukitaka kupata mafunzo mengi zaidi ubinye subscribe button ili ninapotuma video kama hizi uwe unazipata. Kwa hiyo uwe makini sana na pia upende kusikiliza vitu ambavyo tunakuelekeza, kwa sababu usichanganye taarifa. Ukichanganya taarifa utashindwa kupata mwelekeo ulio sahihi. Mfano mimi nimekuelekeza hapa hivi, wewe ukaenda ukatafuta taarifa nyingine ambazo zitakuelekeza kivingine, kwa hiyo utajikuta wewe mwenyewe unajichanganya. Kwa hiyo ni vizuri ukafata taarifa hizi. Pia nikukumbushe ya kwamba ni vizuri ukapitia katika mitandao hii ya YouTube, ni vizuri ukawa unapitia mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya sio kwamba ni mafunzo ambayo yamejificha sana, ni mafunzo ambayo yapo wazi, lakini kikawaida yanakuwa katika lugha za wenzetu wazungu, kwa hiyo yanakuwa hayajatafsiriwa kihivyo na ni pia ni ngumu kuelewa. Ila vipo vitabu ambavyo vipo ni vichache ambavyo vinaitwa Ulimwengu wa Siri na Uhai. Kwa hiyo vitabu hivi havijasambaa sana, vitabu hivi wanavyo watu wachache, kwa sababu nimeshakwambia ni Ulimwengu wa Siri na Uhai. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo havijasambaa sana, wanavyo watu wachache sana. Kwa hiyo ninakuomba uweze kusubscribe ili tuweze kukuletea mafunzo haya kadri jinsi nafasi inavyopatikana, tunazidi kukusogezea wewe karibu. Nikwambie asante na bye bye.
You've been dressing up the truth.